Tukisalia jijini Dodoma, kamanda wa polisi mkoani humo Julius Muroto amewatahadharisha wananchi kuepuka kujiingiza katika mkumbo wa uhamasishaji wa maandamano yanayoratibiwa na vijana wa chama cha ACT Wazalendo pamoja na baadhi ya vyama vingine ili kumshinikiza spika wa bunge kufuta azimio la bunge kutofanya kazi na CAG Profesa Musa Assad. Taarifa ya Daniel Mkate inasomwa na Abdulaziz Mrisho.
Akizungumza na waandishi wa habari katika viwanja vya jeshi hilo jijini Dodoma, Kamanda Muroto amesema mtu yoyote asijaribu wala kuthubutu kufanya au kushiriki maandamano hayo, kwani akikutwa atapigwa hadi kuchakaa.
Nataka kuambia hao wanaotangaza maandamano kwa njia ya mtandao au wanaohamasisha kwa njia ya mtandao, wakiingia barabarani kama wanavyohamasisha, kama ni kweli, wakiingia barabarani watapigwa, watachakaa. Narudia, wakiingia barabarani watapigwa, watachakaa. Sisi tuko tayari muda wote, tuko mazoezi, tunafanya kazi. Kwa kweli tunawasubiri kama wapo.
Aidha, Kamanda Muroto amesema kwa sasa jeshi la polisi mkoani humo lipo katika mazoezi ya utayari kwa ajili ya kuliweka jiji katika hali ya usalama kipindi cha sikukuu ya Pasaka.
Mkoa wetu wa Dodoma uko shwari kuelekea kwenye sikukuu ya Pasaka. Jeshi la polisi limejipanga Dodoma kuhakikisha kwamba tunakamata wahalifu na kuwafikisha mahali panapotakiwa mahakamani.
Jeshi la polisi mkoa wa Dodoma limejiandaa kukabiliana na maandamano baada ya kupata taarifa kupitia mitandao ya kijamii kuwa chama cha ACT Wazalendo kwa kushirikiana na vyama vya NCCR Mageuzi, Chauma, UPDP pamoja na vingine vitatu kutarajia kufanya maandamano jijini humo.